Ni kuhusiana na mwili, nafsi na roho ya mwanadamu. Hebu sema mwili, nafsi na roho ya mwanadamu. Roho Mtakatifu amelenga kutufunua sana sisi tujielewe kabla ya kumjua Mungu sana. Kuna wakati tunapambana sana tumjue Mungu, tumjue Mungu sana, lakini sisi wenyewe tuna maarifa machache juu ya sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka twende mwendo huu wa siku 3 kama ilivyompendeza Bwana ili tujifunze. Kwa hiyo leo naanza na segment ya mwili wa mwanadamu. Kama unaandika ama unarekodi mahala, somo langu leo ni mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu. Ni jambo la kushangaza sana kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Neno mwili limeandikwa mara 360. Neno mwili kwa maana ya mwili, singular form, kwa maana ya umoja, limeandikwa mara 360 neno mwili. Na ukiangalia neno miili kwa maana ya wingi, kwa maana ya plural form, miili, limeandikwa zaidi ya mara 40, mara 42 to be specific. Kwa hiyo unaweza ukawaza ni neno gani ambalo limeandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia, na sisi tujifunze kwa nini iko hivyo. Limeandikwa mara 360 neno mwili. Na unaposema mwili wa mwanadamu, tumezoea jamani, mwili wangu, mwili wangu, mwili wangu. Leo Roho Mtakatifu anataka kutufunua sana. Tukichelewa sana sisi tutamjua Mungu sana. Amen. Shangilie Bwana sababu hiyo kwa jina la Yesu. Unaposema mwili wa mwanadamu, mwili wa mwanadamu, mwili wa mwanadamu ni utu wa nje. Unaposema mwili ni utu wa nje, watu wengi wameshindwa kudefine mwili au kufafanua mwili kwenye mapana yake, lakini mwili wa mwanadamu ni utu wa nje au ni nyumba ambayo roho ambaye ni mtu mwenyewe anakaa. Mwili wa mwanadamu ni utu wa nje au ni nyumba ambayo roho inakaa ndani yake. Kwa hiyo unaposema mwili wa mwanadamu unazungumzia utu wa nje au nyumba ambayo roho inakaa ndani yake. Hebu sema pamoja na mimi, sema mwili wa mwanadamu ni utu wa nje au nyumba ambayo roho inakaa. Unaposema nyumba ambayo roho inakaa, unaona mimi hapa nilipo, mimi na wewe hatujawahi kuonana. Wewe hujawahi kuniona mimi hata siku moja. Wewe unachokiona ni nyumba yangu, ni utu wangu wa nje. Mimi mwenyewe ni roho, naishi ndani ya hii nyumba. Ikitokea tatizo nyumba hii ikiharibika, automatic mimi ambaye ni roho nitatoka kwenye hii nyumba. Na nikitoka kwenye hii nyumba, hii nyumba itaanguka, mtasema amekufa. Nielewa vizuri jamani, eh? Ikitokea dharura yoyote, ametokea mtu kwa mfano akakatwa shingo, akakatwa kichwa kikatenganishwa, automatically ni principle ya kimungu tu, nyumba inapoharibika mpangaji ndani anatakiwa atoke. Na ndio maana kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa, inapotokea nyumba inaungua au nyumba inabomoka, mlio ndani mtatoka wote mje nje, hata kama nyumba ulijenga kwa gharama yako. Ni principle ya kimungu. Kwa hiyo nyumba inapoharibika, mtu wa ndani anatoka. Amen. Hebu sema mtu wa ndani. Vizuri sana. Na unaposema sasa ni nyumba, kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama kasha ambacho kuna kitu kinachoishi ndani yake. Nitoe mfano vizuri sana ili niweze kueleweka vizuri sana. Mimi napenda kufundisha kwa mifano. Mtume alinitambulisha kama ni mwalimu pia. Ukienda dukani unasema ninaomba nini jamani? Haya mnahitaji maji, si ndio eh? Ukisema naomba maji ya kampuni ya afya shilingi 600, wanakupa. Anakuuliza ya baridi au ya moto? Unamwambia naomba ya baridi, jua kali sana, unapewa. Lakini unapokunywa haya maji ukimaliza, kilichobaki hiki unatupa. Hakiitwi maji tena, kinaitwa kopo. Sawa jamani? Kilichofanya kiitwe maji sio cha nje, ni cha ndani. Si ndio jamani eh? Ndivyo ulivyo wewe sasa. Hebu jishangilie mwenyewe kwanza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kilichofanywa uitwe wewe mtu sio hiyo nyumba yako, ni wewe wa ndani. Hiyo nyumba yako ni kasha la nje, lakini wewe mwenyewe umo ndani. Hatujawahi kuonana hapa sisi. Na ndio maana kwa sababu hatujawahi kuonana, na ndio maana watu wengi sana tunadharauliana kwa sababu hujui nani ni nani. Amen. Unaona tu nyumba yake ya nje, lakini yeye wa ndani humjui. Je, kama ni malaika amevaa mwili? Je, kama ni pepo ama shetani kavaa mwili?
Hujawahi kumuona mtu wa ndani, tunaonana nje, na ndio maana ni vema kuheshimiana mtu baina ya mtu. Mshangilie Bwana sababu hiyo. Vizuri sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Naweka msingi wangu wa somo sasa kwenye maandiko matakatifu na sio maneno yenye hekima na akili za kiwanadamu. Mwanzo sura ya 2. Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7 imeandikwa: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hili andiko wengi tumelizoea sana. Mungu anafanya uumbaji. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa kuna vitu vitatu vinavyoonekana. Kuna mwili wa mtu, kuna nafsi ya mtu, alafu kuna roho ya mtu. Mwili, nafsi na roho. Unaona hapa Mungu amefanya uumbaji, amemaliza. Akaona haitoshi, natakiwa nijitoe photocopy. I have to photocopy myself. Kwa hiyo Mungu akaanza kujitoa photocopy, akamfanya mtu lakini kwa mavumbi ya ardhi. Mungu akafinyanga mavumbi ardhini, akalitengeneza litoi. Lile litoi alilolitengeneza litoi ndio mwili wa nje. Lakini haikutosha. Mungu akaona kwa sababu ni dude hili, natakiwa nimweke mtu ndani. Mungu akalipulizia lile udongo pumzi ya uhai, akalipulizia pumzi. Alipolipulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai. Unaona ka nafsi yako kanatokea hapo. Akataji popote kanaonekana tu kanakuwa hai. Lakini kwenye andiko hili Mungu amechukua udongo wa ardhini, anamuumba mtu. Udongo wa ardhini akaufinyanga, akalitengeneza litoto linalofanana na yeye. Alafu akapuliza pumzi ya uhai. Ile pumzi aliyoipuliza Mungu kwenye udongo ule, ile pumzi iliyotoka ndani ya Mungu, yule ndio mtu, yule ndio mwanadamu. Na ndio maana mimi na wewe tuliwahi kuwa ndani ya Mungu. Sisi ni pumzi ya Mungu. Amen. Akalipulizia udongo lile udongo akalipulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi imetoka ndani ya Mungu ikaingia kwenye udongo, ndio roho. Ndio maana roho ni pumzi. Maandiko yanasema wazi, pumzi humrudia Mwenyezi aliyeifanya. Amen. Kwa hiyo alipolipulizia pumzi tu lile dongo, roho ya mtu Adamu akaingia ndani. Adamu alikuwa ndani ya Mungu, kwa hiyo akatoka ndani ya Mungu akaingia ndani. Alafu baada ya kuingia ndani tayari mwili na roho viko pamoja, mavumbi ya udongo akalifinyanga toto, akalipulizia pumzi ya uhai. Maana ule udongo uliotengenezwa ndio utu wa nje, ndio mwili wa mtu. Hebu sema mwili wa mtu.
Mwili wa mtu.
Lakini cha ajabu, kwa nini leo Mungu afinyangi tena dongo? Kwa nini leo Mungu basi asimuumbe fulani, asimuumbe Jessica kwa kufinyanga dongo tena? Why? Kwa nini alifanya hivyo zamani? Alipomtengeneza Adamu ikatosha, akatengeneza dara yake ya uumbaji. Sasa hivi Mungu afinyangi dongo, isipokuwa Mungu ana kampuni yake ya uumbaji. Amewaajiri wafanyakazi wake ambao ni baba na mama. Kwa hiyo baba na mama ni waajiriwa wa Bwana. Amen. Hebu mshangilie baba na mama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo baba na mama hawa kama parents ni waajiriwa. These are employees katika kampuni ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo wao kwenye mambo yao ya kibaba na mama wanatengeneza dongo la nje, alafu Mungu anamweka wa ndani. Amen jamani. Jamani, jamani, mshangilie Bwana sababu hiyo. Vizuri sana. Naomba unifuatilie vizuri napoweka msingi leo. Kwa asiye kuwepo leo, Mungu atamsaidia sana. Nitajaribu kufanya narration kesho ili tuweze kwenda vizuri. Amen. Kwa hiyo tayari Mungu akakusanya mavumbi ya udongo. Na ndio maana sisi ambao ni watu, asili yetu ni udongo. Huu mwili wa nje asili yake ni udongo. Kwa nini sisi ni udongo tofauti na mwingine? Utawaza sisi na maana ni udongo, na maana sisi ni kama matope ya bondeni. Sisi ni udongo uliopitia kwenye mikono ya Mungu. Kwa hiyo udongo wenye upako wa kimungu uliowahi kushikwa na Mungu hauwezi kuwa sawa na matope mengine. Amen. Kwa hiyo sasa Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nataka hapa uone kinachotangulia. Cha kwanza ni mavumbi ya udongo tayari, alafu pumzi ikapulizwa. Ilipopulizwa pumzi, nafsi ikaja. Hebu rudia lile andiko, twende pamoja. Naomba kila mtu akae kwenye Biblia yake. Kama hauna Biblia, kaa karibu na mtu mwenye Biblia, tuweke msingi kwenye maandiko matakatifu. Kama una Biblia ya simu, una Biblia yoyote, peruzi, open up. We want to learn something. Amen.
Angalia mstari ule wa 7. Nasema tena, Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Hilo neno pumzi ya uhai, kama unaweza lipigie mstari. Pumzi ya uhai. Alafu mtu akawa nafsi hai. Amen. Kinachoitwa mtu hapa, kinachoitwa mtu ni ile pumzi ya ndani. Kwa sababu mtu sio sikio, mtu sio kichwa, mtu sio tumbo, mtu ni roho. Amen. Mtu ni roho yenye nafsi hai, ndio hata sasa ambayo inakaa ndani ya nyumba, hiyo nyumba inaitwa mwili. Kristo apewe sifa. Shangilie Bwana sababu hiyo. Vizuri sana. Kwa hiyo utaona anaposema mavumbi ya udongo, kwa hiyo dude la nje hili tulilonalo sisi hili ni nyumba. Wewe ulionayo hiyo ni nyumba. Na ndio maana sio nyumba zifanani. Niliwahi kusema hapa, nyumba zifanani siku zote. Hata ukiangalia hapo nje kuna nyumba zingine hazijapauliwa. Kuna zingine zina rangi ya bluu, kuna zingine zina rangi nyekundu, kuna nyingine nyeupe nyeupe, nyingine zimechakaa. Tuko hata hivyo leo hapa tulipo. Unaona kama mimi nyumba yangu hii ni nyeusi. Nimeweka chokaa nyeusi. Lakini kuna mwingine angalau yako ya maji ya kunde si haba. Kuna mwingine yako ni nzuri inapendeza. Haujapaka tu mafuta lakini inang'aa. Sisi wengine hata kama tukipaka mafuta nyumba zetu ni hivyo hivyo tu, hatujaweka chupi. Amen. Lakini nyumba ni nyumba, it doesn't matter. Haijalishi ni aina gani ya nyumba, isipokuwa anayekaa ndani ndio inajalisha sana. Amen. Na ndio maana unaweza kukuta nyumba ina rangi nzuri lakini ndani wamekaa viwete, bado haina maana. Lakini nyumba ambayo haina chupi, ipo ipo tu, haijapauliwa, lakini anayekaa ndani ni manager wa Vodacom, hiyo nyumba ipe muda tu itakuwa imara kwa jina la Yesu. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo unaona mazingira hayo sasa, akafanya mavumbi ya ardhi akapulizia puani pumzi ya uhai. Hebu sema pumzi ya uhai. Na ndio maana akasema kwamba miili yetu hii. Hebu fungua na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tujifunze vitu pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. First Corinthians chapter 15. Korinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 44. Nasoma kwa jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 imeandikwa, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia upo. Andiko hilo. Upandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Lakini ikiwa uko mwili wa asili, pia na wa roho upo. Naomba niruke mstari wa 45 nisome mpaka 49. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye uja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Hebu sema wa udongo.
Wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wao wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo alivyo wao wa mbinguni. Maandiko haya yanajaribu kuzungumza kwa habari ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Of course, Adamu wa kwanza atoka katika mavumbi, ni wa udongo. Yule Adamu wa kwanza alitengenezwa kwa namna ya udongo. Lakini Adamu ya pili, utamwona Adamu wa pili huyu ana symbolize Yesu Kristo. Lakini kwenye mazingira fulani fulani utaona kwamba, na ndio hapa neno mwana wa Adamu limepatikana. Unafikiri kwa nini Adamu? Mwanadamu, mwanadamu. Sisi wote ambao tuna nyumba zetu hizi, huyu mtu wa nje huyu anatambulika kama mtoto wa Adamu. Adamu wa kwanza ambaye Mungu amemfanya mavumbi ya ardhi tuliyosoma kwenye Mwanzo, akapulizia puani pumzi ya uhai. Maanake sisi wote, huyu wa nje ametokana na yule pia. Huyu wa nje amechukua sura ya yule. Na ndio maana ukisema mwana wa Adamu, hii neno mwanadamu, mwanadamu ni maneno mawili yaliyoungwa pamoja. Neno mwanadamu yameungwa pamoja. Neno la kwanza ni mwan, bin, manake ni bin, son of, son of au bin. Neno la kwanza ni mwan, alafu lile la mwisho ni Adamu. Jamani, dunia sio mbaya, lakini mwanadamu ndio mbaya.
Unajua mwanadamu simchezee, anaweza akakupenda akakugeukia. Mwanadamu angalie hivi hivi. Neno mwanadamu hilo tunalitamka tu, ni acronyms ya maneno mawili. Neno mwan alafu la mwisho ni Adamu. Yaani maana yake ukisema jamani dunia sio mbaya lakini wanadamu ndio wabaya, hauzungumzii yule wa ndani, unamzungumzia huyu wa nje na matabia yake, kwa sababu wa ndani hawezi kuwa mbaya, lakini huyu wa nje ndio leo anakupenda, kesho amekusaliti. Leo anakupenda, akipata mwingine mwenye pesa amekuacha. Huyu wa nje anaweza. Na ndio maana usimwangalie sana wa nje, ana acrobatic nyingi sana. Amen. Kwa hiyo neno hilo sasa unaposema mwanadamu ndio hapo lilipopatikana. Alipotengenezwa Adamu, tuliofuata wote wenye design tukaichukua picha ya Adamu kwa namna ya nje, tunaitwa kwa jina la yule mwan Adamu. Mwan manake ni mwana wa, bin. Unaona kuna mtu anaitwa Haji bin Salim, Haji bin Abdalla, Ashura bin Swedi. Yaani Ashura bin manake ni mwana wa Swedi, mwana wa. Kwa hiyo ukisema mwanadamu manake ni mwana wa Adamu. Yesu anaitwa mwanadamu, mwana wa Adamu. Mimi na wewe pia ni wanadamu, sisi ni wana wa Adamu. Amen. Hebu mshangilie Bwana sababu hiyo. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo sasa unaanza kuona tuna limetokana hilo neno mwanadamu. Lakini unaona kama tulivyoichukua sura yake yule wa kwanza ambaye ni nani? Adamu wa kwanza aliyetengenezewa mavumbi ya udongo, alikuwa na pua. Kwa sababu Mungu amemtengeneza Adamu kwa mfano wake. Nikwambie jambo. Mungu ameumba kila kitu akaona kiko sawa. Akasema bado kimoja, nimtengeneze mwanadamu sasa ili aende akatawale, akamiliki, akafanye vyote. Manake Mungu akaamua kujitoa photocopy. Unajua siku zote huwezi kutengeneza kitu ambacho ukijui. Ili utengeneze kitu lazima uwe na picha nacho kichwani. Nikikwambia leo hapa nitengenezee makorokocho, kichwani utaanza kuwaza nini maana ya makorokocho? Unatafuta ile image, ile picha yanafananaje? Nikikwambia makorokocho, wewe hujui kutengeneza makorokocho. Ukaniuliza yakoje hayo makorokocho, si unachukua tu kamba kamba unafunga funga ovyo ovyo kwenye mti, utakuwa na picha fulani, utasema sawa, nipe muda, utaitengeneza. Huwezi kutengeneza kitu ambacho hauna picha nayo. Hata Mungu kumuumba mtu alikuwa na picha nayo kichwani, akasema mtu anafananeje? Si yuko kama mimi tu, kwa sababu hawezi kujitengeneza out of yeye. Ameamua kujitoa, kujiphotocopy, kusema mimi nikoje, mimi nina pua, mimi nina macho, mimi nina mdomo. Ndio maana maandiko yanasema wazi, macho ya Mungu hupiga mbio kuangalia wema na wabaya. Mungu anasema kabisa mimi nina makalio. Ndio maana maandiko yanasema wazi, mbinguni ndio kwenye kiti changu cha enzi. Kama hamna kiti manake mtu akai. Kama kuna kiti manake kuna anayekaa. Amen. Mungu amesema wazi kabisa, mimi nikoje? Mimi nina miguu. Mungu anajiasesi mwenyewe, mimi nina miguu. Hatujui sasa kama ngwala zake ni kama zangu na zako, hatujui. Nachojua tu Mungu ana miguu. Unajuaje? Kitabu cha Mwanzo, wakati wa jua kupunga, alikuwa anamtembelea Adamu na Hawa wakiwa bustanini, wanasikia sauti ya Mungu akitembea. Mungu anawaita, mko wapi? Huwezi kutembea kama hauna miguu. Amen. Kwa hiyo Mungu akaanza kujifotokopi, akamtengeneza mtu kwa mfano wake. Chochote alichonacho mwanadamu ndicho alichonacho Mungu. Utasema kwa nini? Angalia maandiko yako wazi tu. Unaona kabisa Mungu anasema kabisa, nimeapa kwa kinywa changu mwenyewe, asema Bwana wa majeshi. Nani anaweza akasema kama hana mdomo? Manake Mungu ana kinywa, manake Mungu ana macho, manake Mungu ana masikio. Maandiko yanasema wazi, sikio langu sio zito mpaka nisisikie. Mungu ana mikono. Biblia inasema wazi, mkono wa Mungu haukupunguka juu yetu. Haleluya, mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Ribo sata. Amen. Kwa hiyo akajitoa photocopy yeye akamtengeneza mtu. Lakini cha kwanza akatengeneza nyumba ya nje. Hebu sema nyumba ya nje.
Nyumba ya nje.
Vizuri sana. Na nyumba ya nje hiyo sasa ni kama niseme leo mfano leo ilivyo. Kuna nyumba nyingi ambazo ni mapagala, hawaishi watu ndani. Nyumba ikiwa pagala unaweza ukaingia ukatoka. Inakuwa ni pango, si ndio jamani? Ndivyo ulivyo mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu ni kama pango, ni kama hekalu, ni pango kabisa. Kama hauna Yesu, manake mwili wako ni unprotected. Kama hauna Kristo, hauna Roho Mtakatifu, manake mwili wako hauna ulinzi wowote. Kuna roho zinaweza zikaingia na kutoka. Na ndio maana kuna watu wanaongozwa na mapepo, wanatenda mambo mabaya, alafu mapepo anawaacha. Mtu yule akaenda kuombewa mahala halipuki, wanawaza kwamba hana mapepo, itakuwa ni tabia zake tu. Wanaingia na kutoka. Lazima tuwe na maarifa, kanisa la Mungu, tutende kwa kujua, tuombe kwa understanding. We have to pray in terms of understanding the name of Jesus Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anaweza akaingia ndani, akakaa ndani mule, akakuongoza, akaona acrobatic zako nyingi sana, akaona huyu mwongo mwongo, mjanja mjanja sana, akatoka. Na ndio maana wengi wako hivyo, akikaa mahala anasikia bubujiko, Bwana Bwana, ikifika akanaona mbona leo ni mkavu sana. Roho Mtakatifu ametoka, ameona na njia njia nyingi sana, mjanja mjanja wa mjini sana, anaingia na kutoka. Lazima tutunze moto wa madhabahu. Roho Mtakatifu akiingia ndani, usitende mambo yakamfukuza. Amen. Kwa hiyo unaona sasa, hebu sema mwili wangu ni hekalu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. First Corinthians chapter 3. Mstari wa 16. Imeandikwa hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Amen. Sisi ni hekalu. Unakuwaje hekalu? Unakuwaje hekalu? Nikutolee mfano. Sisi ni hekalu. Chunga sana semina ikipita haujadaka vitu. A good teacher is the one ensure everyone is understanding. Amen. Mwalimu mzuri ni yule anayehakikisha wanafunzi wake wote wameelewa. Anasema miili yetu sisi ni hekalu. Nitoe mfano. Na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu naye atamharibu. Huyu ni mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unamuona huyu? Lakini huyu mwenyewe mimi sijawahi kumuona. Nachokiona ni nyumba yake tu ndogo ndogo hivi. Lakini yeye wa ndani, of course wa ndani analizembwa na nyumba. Unaweza kuwaza hivi, kama roho inakaa ndani na kaeje ndani, nikwambie. Unaona chupa ilivyo, hii chupa ilivyo, naiona hii. Hii chupa ilivyo. Unaona hapa ina shingo. Kama nikiibinya hivi, nikiibinya juu, nikaibinyabinya, itakuwa na mabonde bonde mengi sana. Nikitia kimiminika, kimiminika kitaingia kutokana na shape ya chupa ilivyo. Nani amenielewa? Amenielewa jamani eh? Ndivyo roho ya mtu inakaa ndani yake. Amen. Kwa hiyo kama wewe ni mnene, una kitambi, of course haimaanishi kwamba roho eti ni nyembamba imenyooka kama rula. No, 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 no. Inakufiti kama ulivyo. Na ndio maana mkitolewa, wewe ukitoka ndani ya mwili ukakaa pembeni, alafu kukaa na mwili wako na wewe mwenyewe mbeni roho pembeni, alafu tukapewa macho rohoni tuwaone wote, hatutotofautisha. Mnafanana kila kitu, kila kitu. Kila kitu. Iliwahi kunitokea siku moja wakati nasoma sekondari. Nasoma Advanced Dodoma, shule moja inaitwa Jamhuri. Iko karibu na uwanja wa ndege. Jamhuri Sekondari, tukawa tunakaa hostel za Area C mahala fulani. Nimelala siku moja usiku, Mungu alikuwa ananifundisha mambo. Nimelala usiku, tayari akawa amekuja mchawi kwa ajili ya kutuka. Wachawi wanapenda tu kukalia watu. Amekuja kukaa. Amenifanya mimi kiti. Of course amenikalia sana, lakini imefika point Mungu anataka nifundishe mambo waziwazi. Amekuja kwa lengo la kunikalia, mimi nikaona mimi huyu nikaona ninatoka ndani ya huu mwili. Yaani ninajimenya alafu nakuwa wawili. Nikageuka nyuma nikamwona aliyebaki kulala kitandani anafanana na mimi kila kitu. Nikawa nawaza, lakini nimetoka kuja kupambana na huyu mchawi, nimekuja kumfuata huyu mchawi. Lakini mbona aliyelala pale ni kama mimi? Nikimtazama anafanana kabisa, ila lenyewe linakoroma. Ila mimi mbona niko huku, mbona tuko wawili? Nilipomaliza na huyu sasa kupambana naye huyu mchawi, aliponiona nimetoka kwenye mwili akaogopa. Kwa sababu gani? Yeye alikuja kwenye ulimwengu wa roho, wewe ukibaki kwenye mwili na kuonea. Lakini wewe ukitoka kwenye mwili ukaja rohoni anaogopa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu yeyote ana nguvu kwenye ulimwengu wa roho sana. Ndio maana maandiko yanasema wazi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, wakuu wa anga na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo nikatoka rohoni, tukawa rohoni. Kwa hiyo tukapambania kwenye dimension ya kiroho. Alipoona vile akaogopa sana. Nikamtandika ule mchawi akakimbia. Mimi sasa nikabaki nawaza, hili lililolala hapa ni nini? Sasa nikawa narudi kuspeculate, kuchunguza ni kitu gani. Napokuja kulichunguza tu, nataka nilishike hivi, nikajikuta niko ndani, nimeamka. Nikawaza nini kimetokea? Haya ni mawazo yangu au? Lakini moyoni nikasema hamna. Nilikuwa rohoni napambana, lakini kitu gani nimekiona? Ndio pale Mungu akanipigisha hatua.
Kwa hiyo unapokuwa hekalu sasa, huyu wa ndani, unamwona huyu alivyo nje, unaitwa nani?
Mtalemwa.
Mtalemwa. Mtalemwa ambaye ni roho yeye mwenyewe, sisemi huyu, mimi namzungumzia Mtalemwa. Amekaa ndani kama mwili wake ulivyo. Kama bega lake huku limepinda hivi, mtegemee Mtalemwa naye yuko vile. Anafiti accordingly kutokana na shape ya jengo lilivyo. Ukiweka maji, ukichukua uji ukiutia kwenye hii chupa, uji utakaa kufuatana na shape ya chupa ilivyo. Ukiutia kwenye bakuli utazagaa vile vile. Ukiutia kwenye chupa ya Sprite itakaa vile vile pale katikati, itapinda, itakwenda sawa. Ukiweka kwenye chupa ya konyagi itakaa vile vile. Ukiweka kwenye Serengeti Premium Lager itakaa vile vile. Mbona umecheka kwa sababu nimesema Serengeti? Angalau umepiga gelegele umenitia moyo. Kwa hiyo sasa hiki cha nje tu kinaitwa hekalu. Maanake huyu yumo ndani humu. Yumo ndani humu. Hii kwa sababu ni jengo, ni jumba. Roho Mtakatifu sasa akiwa nje, kama huyu ameokoka na mpenda Yesu vizuri, pengine njia zake sio nzuri, anapokuwa anamuomba Bwana, Baba naomba unisamehe, anapotubu anakuwa huru ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamtembelea. Roho Mtakatifu anaingia ndani yake huyu. Roho Mtakatifu akae nje, anakaa ndani pamoja na wewe. Na ndio maana ukiwa unaomba sometimes, unaomba kwa jina la Yesu, kuna amani inaingia ndani na lugha inabadilika. Unajikuta tu oh, rikapo, unabadilika na lugha kabisa. Hata kama hauneni, lakini unaomba katika akili, ila una amani, unafurahia. Najua jamani, kama nasikiwa kabisa niko na Bwana. Yaani naomba Mungu ananisikia. Amen. Kwa hiyo anaingia humu ndani, mnakaa naye pamoja, mnaongea naye. Anatembea yuko na Roho Mtakatifu ndani. Akienda huku yuko na Roho Mtakatifu ndani. Lakini hili ni pango. Ndio maana Mungu anasema atakayeliharibu hili na yeye ataharibiwa, kwa sababu anatengeneza mazingira Roho Mtakatifu akose pa kukaa. Hebu sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 6 mstari wa 19. Naweka msingi leo vizuri sana. First Corinthians chapter 6 mstari wa 19. Sura ya 6 hiyo mstari wa 19. Imeandikwa wazi kabisa kabisa. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Jamani, au hamjui ya kuwa mwili wenu, hebu sema mwili. Hiyo nyumba yako ya nje jamani, eh? Maanake nyumba yako ya nje hiyo ni hekalu la nani jamani? Roho Mtakatifu. Sawa eh? Maanake sio lako, ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu uliposema na kupokea Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, automatically kwenye ulimwengu wa roho umejiuza kwa Bwana. Yaani umejikabidhi mbele za Bwana. Kwa hiyo kila cha kwako sio chako tena, ni cha Bwana. Amen. Kilicho chako sio chako, ni cha Bwana. Na ndio maana kwenye Biblia kuna mmoja aliyepewa ruhusa ya kuharibu hekalu la Bwana. Kitabu cha Ayubu ni kitabu kigumu sana, na wengi wanakitumia kufariji watu na kuwafundishia watu kwenye misiba, lakini kitabu tata sana. Kwenye Ayubu sura ya kwanza utaona Mungu na shetani wana conversation. Mungu na shetani wanabishana juu ya utauwa wa Ayubu. Mungu anamwambia shetani hivi, umetoka wapi? Shetani anamwambia Bwana, nimetoka kuzunguka na kutangatanga huku na huko. Mungu anamuuliza shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ni mtauwa, ananicha mimi mtakatifu wangu. Shetani akamwambia Bwana, hapana, huyu Ayubu anakucha wewe bure, ni kwa sababu umempa mali, umempa fedha, umempa watoto, lakini piga vyote vile utaona Ayubu amekukufuru. Mungu akamwambia, wao, hivi vyote viko kwenye uwezo wa mikono yako, gusa kile alicho nacho, lakini yeye usimguse. Hii point tunaiona eh? Aliambiwa yeye usimguse. Yeye ni nani? Ukianza kusema kama Ayubu ni mwili, kwa nini alikuwa na majipu? Maanake aliguswa. No, Ayubu ni roho. Ndio maana akaambiwa gusa vyote, maanake mpaka mwili ule wa Ayubu shetani anaweza akatempa nao. Akamwambia gusa kila kitu, lakini yeye ambaye ni roho usimguse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Ayubu akapigwa na majipu. Kwa hiyo alipewa kuharibu, kuliharibu hekalu ili Mungu, unajua Mungu ni Mungu wa sifa. Kwambie jambo. Unasema jamani anapenda sifa sana huyu. Huyu jamaa anapenda sifa. Mungu anapenda sifa kuliko yoyote. Yaani Mungu ni Mr. Misifa. Ukitaka kuona Mungu anapenda sifa, beba utukufu wake, utakufa mapema. Mapema mno. Yaani Mungu anapenda katikati ya watu Katikati ya watu, kwa mfano kama hapa tumekaa kusanyiko kubwa, yaani Mungu anapenda hapo umuinue yeye. Ukimuinua yeye, yaani kule aliko rohoni anazunguka zunguka hivi.
Amen.
Umenielewa leo?
Amen.
Ni sifa, amejaa sifa, anapenda sifa, na ndio maana.